Siku ya jana mabingwa wa kihistoria nchini Tanzania Young Africans walikuwa wakitupa karata yake katika dimba la Stade du 26 Mars kule nchini Mali dhidi ya Real Bamako katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kipenga cha mwisho cha mwamuzi Joshua Bondo kilitamatika kwa Young Africans kuambulia alama moja baada ya kusawazishiwa goli kunako dakika ya 90 ya mchezo huu kutoka kwa Emil Coney wa Real Bamako na kuifanya Young Africans kuwa na alama 4 katika msimamo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika, akiwa nyuma ya US Monastir ambaye ana alama zake 7, TP Mazembe mwenye alama 3 na Real Bamako akiwa mkiani na alama zake 2. Kufuatia hilo, wachambuzi mbalimbali wakiwemo Wilson Oruma pamoja na Edo Kumwembe wamezungumzia kile wanachokiona kwa Young Africans katika kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Hujambo, kama ni mara ya kwanza basi umefika katika chaneli hii, ni kuambie karibu sana. Hii ni sehemu pekee ambayo utapata habari mbalimbali za michezo na burudani. Kabla sijaenda kukupeleka kwa kile alichokizungumza Wilson Oruma pamoja na Edo Kumwembe, nikwambie kama hujasubscribe, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Wilson Oruma ameandika hivi: kwa sasa ni ngumu sana kucheza na Yanga Africa ukawa na umiliki mkubwa wa mpira kuwazidi, na hii sio pekee Benjamin Mkapa peke yake, iwe Mohamed wa tano au Stade 26 Mars, Yanga Africa watakuwa na control ya mpira na huna chochote cha kufanya juu ya hilo. Kwa nini? Wilson Oruma akaendelea kusema, kwa sababu ya watu kama Diarra, Bangala, Dickson Job, Aucho, Mudathir, Sure Boy, listi kubwa, na hasa Djigui Diarra ni golikipa ambaye anafanya kila mtu pembeni yake ajiamini. Yanga kwa kawaida wanaanza mashambulizi na muundo wa 3-2. Djigui Diarra katikati ya Dickson Job na Mwamnyeto, halafu leo mbele yao kulikuwa na Bangala na Aucho. Kwa timu nyingi zinazokaba kwa 4-4-2, Yanga wanakuwa na overload kwenye mstari wa kwanza. Kitu pekee Yanga walikosa kwenye kipindi cha kwanza ni Aziz Ki. Mudathir anaweza kuwa kila kitu kwenye namba 10, lakini hawezi kuwa kama Aziz Ki kwenye kutengeneza nafasi. Aziz Ki amecheza dakika 50, lakini ametengeneza nafasi nyingi kuliko mchezaji yoyote uwanjani. Na Mayele alikuwa na nafasi ya kupata asisti ya pili. Kwani Yanga Africa wakifungwa goli lazima leo la kichwa? Huu unakuwa ni ugonjwa sugu sasa. Real Bamako hakuna muda walifanya ni hisi Yanga Africa wanaweza kucheza mechi hii, wanaweza kupoteza mechi hii, lakini kwa mara nyingine wamesinzia kwenye kona, wamekosa pointi 3. Wilson Oruma ameendelea kusema, nimeziona timu zote kwenye kundi hili, US Monastir, Real Bamako, TP Mazembe, Yanga Africa, hazijawahi kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kwenda robo fainali kama hii. Naamini Yanga Africa itaenda kwenye mechi ya TP Mazembe akiwa amefuzu robo fainali ya kombe la shirikisho. Amemaliza hivyo Wilson Oruma. Kwa upande wake Edo Kumwembe, mchambuzi nguli kutoka kituo cha Wasafi Media, amezungumzia kile ambacho amekiona kwenye mchezo Young Africans ambapo alikuwa akikaribishwa na Real Bamako katika dimba la Stade du 26 Mars kule nchini Mali, ambako alikuwa akicheza majira ya saa 10 kwa kule, sawa na saa 1 kwa hapa nyumbani Tanzania, na wakikabiliwa na joto la sentigredi 38 nyuzi. Yanga walistahili alama 3, amesema hivyo Edo Kumwembe, wamepata moja, lakini nilichoona kwa hao ndugu zake kina Diarra, basi Yanga watapita kwenye kundi hili wakiwa pamoja na Mwarabu. Temeke Yanga anaweza kushinda, alafu Mazembe atafungwa tena na Mwarabu pale Tunisia. Amemaliza hivyo Edo Kumwembe akizungumzia kile ambacho Young Africans alikifanya siku ya jana. Dakika 90 tu za mwisho alifanya uzembe kidogo. Leo angekuwa anaongea stori nyingine akiwa na alama zake 6 nyuma ya Monastir ambaye ana alama 7 katika msimamo wa Kundi D. Nikutajie tu msimamo tena ni kwamba US Monastir anaongoza akiwa na alama zake 7, Young Africans akiwa na alama zake 4. TP Mazembe siku ya jana aliambulia kipigo kutoka kwa US Monastir kwa bao 2-0, kwa amebaki na alama zake 3 akiwa amepokea vipigo viwili mfululizo. Real Bamako yeye amekuwa na alama yake 2 na amedraw tena, hii ni mara ya pili baada ya mchezo uliopita akifanikiwa ku draw na US Monastir. Kwa unavyoona kundi hili, unaona nafasi ya Young Africans kuweza kuibuka kidedea na kufuzu katika hatua ya robo finali. Kumbuke tarehe 8 mwezi Machi hapa dimba la Benjamin Mkapa Tanzania, Young Africans atakuwa akimkaribisha Real Bamako na kuweza kutafuta alama nyingine 3 ili kujihakikishia mazingira mazuri basi ya kwenda hatua ya robo finali.